Mtazamaji wa Mandai TV, hii ndiyo sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV unapata kujifunza ama kujua vitu kwa kina. Mimi naitwa Kiawike JR. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Mwijaku ameandika fakti hii kuhusiana na Harmonize pia na H Baba ama mambo mengine mengi ambayo yanahusu muziki na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi mitandao ya kijamii vikimhusisha Harmonize. Ameandika hivi, amemtagi kwanza Harmonize TZ. Tambua kuwa asiyeweza kuumba hawezi kuumbua. Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye kazi ya kutoa kasoro na kuumbua, sababu ni Mungu wa haki. Wewe piga kazi, akaweka hashtag Konde. Sina hakika wala mamlaka ya kutoa kasoro H Baba juu ya Harmonize, sababu najua madhara waliopata marafiki wa Nabii Ayubu kipindi cha majaribu yake. Na wazungumzia marafiki hawa Elifazi Mtemani, Bildad Mshuhi na Sofar Mnaamath. Wanadamu tumekuwa wepesi kusahau na kuhukumu kuliko Mungu, lakini maandiko yametupa nuru na haki ya kuacha kazi ya kushushua mtu ama kusema wanadamu, sababu Mungu pekee ndiye huinua na kuwashusha wanadamu, na si sababu ya chawa mmoja wa Kisukuma. Tanuru hupima kazi ya mfinyanzi, ndivyo pia mazungumzo yanavyopima mtu. Matunda huonyesha mti ulivyotunzwa, vivyo hivyo maneno ya mtu humjulisha alivyo. Soma mstari huu kwa herufi kubwa na kwa tafakuri. Timotheo wa kwanza 3:2. Biblia ama Qur'ani ina kila kitu na kila kitu kipo kwenye Qur'ani na Biblia. Ukiweza fasihi maana ya mafundisho yaliyomo kwenye Qur'ani na Biblia, utajua kweli na kweli itakuweka huru. Utamwogopa Mungu pekee na kujiandaa kufa kifo chema na cha busara kwa kusudi lake. Sasa hayo ndi maneno amesema Mwijaku. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutokea hapa pa Mandai TV. Kubwa, usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.